Inatiwa nuru wewe. Wachache wenu naona akili zenu zinatiwa mwangaza. Naiona mioyo ya watu wengi ikipata hali ya kuhukumiwa. Maandiko husema hamnazo kwa sababu hamjaomba. Futa ule maombi kwako na umeomba. Futa. Magonjwa makubwa hutibiwa na dozi kubwa. Matatizo makubwa nayo huondoshwa kwa kima cha maombi makubwa, maamuzi makubwa. Biblia inasema hivi, Naamani akiwa ni jemedari hodari wa vita, maandiko yanamaliza vibaya kusema, lakini alikuwa mwenye ukoma, ni shujaa wa vita kama kuna watu wa Mungu, nasikia ndani yangu anafungua uwezo wako wa kuelewa sasa. Reka masaka yapo sheka maka reba matakaposeke. Naamani anasema Biblia hivi, sijui Biblia yako inasemaje. Alikuwa ni jemedari na ni mtu hodari wa vita. Anamaliza anasema, lakini alikuwa na ukoma. Ni kweli unajua kuomba, ni kweli unajua maandiko, ni kweli unajua kuhubiri, ni kweli unajua kufundisha, but unfortunately una ukoma mwanangu. Kuna jambo limekushinda. Hikama saya. Biblia inasema hivi, ndipo Elisha akishapata zile habari kwamba amerarua mavazi yake mfalme wa Israeli, akasema, mwambieni mfalme wa Israeli asirarue mavazi, mleteni kwangu. Naye akajua Israeli yupo nabii wa Bwana. Alipofika akiwa nje, naka robo shante rema yaka reba shanta rebo shaka mata reka masaka. Akatuma wajumbe wakaingia panapo chumba cha maombi. Elisha akasema, mwambieni huyo Naamani pamoja na ushujaa wake wa kivita aende panapo mto Yordani, aingie mara ya kwanza, aingie mara ya pili, aingie na mara ya tatu, aingie na mara ya nne, aingie na mara ya tano, aingie na mara ya sita, aingie mara ya saba, atimize roho saba. Likaposheke. Akasema siwezi kuingia, maana kwetu kuna mito mizuri. Hakujua nyuma kuna sheria, mwaminini Mungu, mwaminini manabii zake uweze kufanikiwa. Ni nani katikati yetu anayetaka kumwamini Bwana na kuamini maneno ya nabii wake leo aweze kufanikiwa? Nataka kukuruhusu. Sijajua mwanangu wetu kwenye mazingira gani. Natamani watu wakiwa wameinua mikono yao, wengine wakiwa wamesujudu namna hiyo, tuimbe wimbo wowote, maybe mlioandaa mjauandaa, vyovyote, raka paseke na watu wapraise mumunge mkono, wengine walio mikono toka wamefumba macho, pengine hujua wimbo utakaotuongoza nao. Imba kwa kukaza moyo wa kumpenda. Nataka nione wangapi leo ambao Bwana amewakusudia kufungua zile kamba, kama hujaomba zitakuwa zimekuachia. Ule msiba utakuacha mara. Nasikia wazo la ndani, nasikia huruma ya Mungu ndani, nasikia huruma ya moyo wa ndani wa Mungu. Wale vipofu wakasujudu wakasema, "Ee mwana wa Daudi, tuhurumie." Akasema mwishowe, anasema akawahurumia. Na Yesu akimhurumia mtu haishii kumhurumia, anaweza kumsaidia. Akawauliza, wanangu, mnataka niwatendee nini? Kwa pamoja vipofu akasema, tunaomba tupate kuona kama wanadamu.
Lakini nashangaa mwanamke huyo nimemchumbia sina macho, nilikubali. Akasema Bwana, sikuamini kama siku moja itakuja na mimi niwe na mtoto. Lakini Bwana ashangaa nimepata mtoto. Akasema Baba, najua uliyenipa neema ya kuchumbia na kukubaliwa na kuwa na mke wangu na kupata mtoto. Akasema Bwana, nakungoja, najua hata macho nayo utaweza kuyafanya yaone. Ilisema Eva na timu yako mpite mbele. Inua mikono yako vizuri. Ilisema Eva na waimbaji wenzake wapite mbele, wengine inua mikono tu. Ukiwa umesujudu utaimba ukiwa umesujudu, ila kuna nguvu za Mungu zitapita.
Nguvu
Shanda katika toka
ya ajabu kuu
shinda makata shakekekeke,
mwa Yesu
ipo nguvu
imo nguvu, nguvu ya ajabu
hata unayekuanana kwa lugha waweza kuendelea. My God, my Lord,
ndani
there is power enough in the blood of Jesus Christ.
imo nguvu,
Shinda kate iyo mikono yako imba kwa nguvu. Unene kwa lugha, endelea toka stop. Matakate kata kata. Imo nguvu. Yeah. Yeah. Tunapoimba ukiwa ina mikono yako vizuri. Yeah. Wale wagonjwa, kama ugonjwa uko mahali panafikika, weka mkono panapo ugonjwa. Nasema damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu. Likatatatata. Rekatatatata. Imba, imba. Karekatata. Tatizo la kichwa lililodumu kwa muda mrefu. Yeah. Yeah. Rekapapapa. Weza. Weza. Yeah. Uweza. Rakapapapapa. Rekapapapapa. Rekapapapapa. Rebasakaparamashanda. Sasa tukainua sauti zetu, tukainua sauti zetu, tukainua sauti zetu, tukainua sauti zetu. Unaweza ukaachilia kiti chako ukakimbia mahali popote. Unaweza ukaachilia kiti chako ukasujudu mahali popote. Mwingine anaweza ukajiachilia ukatembea kwa madhabahu ya Bwana. Hii madhabahu ya Bwana ipo kwa ajili ya kufungua vifungo. Hii madhabahu ya Bwana ipo ili kuwalegezea kamba. Rekaparababababa. Yandarababababababa. Yandarabasayabarabaraba. Yandarabasayabandarabarababa. Yandarabasayabandarabaraba. Yandarabasayandarabaraba.
Yandarababa, yandarabasaya mandarababa, yandarabasaya mandarabarababa, yandarabasaya yandarababa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Umeweza, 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 umeweza. Imangogo, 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 imangogo. Umeweza, umeweza, umeweza. Vaweza wa, vaweza wa, vaweza wa. Rabababababa, rabababababa, rabababababa. Ah, ah. Rekaparababa, ramasakamandarababa. Waliokalia viti achia kiti, waliokalia viti achilia kiti, ile waliosujudu baki wasujudu, wanaoomba wamekaa, achilia kiti mara moja, achilia kiti mara moja, achilia kiti mara moja. Anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea. Wewe mwenye ugonjwa, anza kutembea. Madhabahu bado iko wazi, achilia uvivu wako, achilia uzembe wako, anza kutembea, tembea, madhabahu iko wazi, anza kuzunguka. Madhabahu iko wazi, hebu tembea. Pana uweza wa Bwana, pana mamlaka ya Bwana. Achilia kiti chako, achilia kiti chako. Umekuwa hivyo kwa sababu ya uzembe wako, ya uzito wako, ya uzito wa mawazo. Tangaza maamuzi magumu, tangaza maamuzi magumu, tangaza maamuzi magumu, tangaza maamuzi magumu, tangaza maamuzi magumu. Reka paraba yandanamaka yandaparababa yandanamasakapa. Kila unapowaza unawaza maamuzi magumu, unashindwa. Wakati mwingine unatembea reka papapa reka papapapa rendarababababa reka papapapa yandarabababa yandarabababa. Wangapi wako hapa? Wangapi wako hapa ambao wanasema hawatakubali, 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 wanataka watamkiwe na Yesu. Yesu yuko mahali hapa, anayo matamko leo, na mimi natangaza, na mimi natangaza, na mimi natangaza utumishi wake. Yesu akanena akasema, nenda zako mwanangu, nenda zako mwanangu, nenda zako mwanangu, usiwe msiba wako tena. Yesu akasema, Yesu akanena, Yesu akasema, mwanangu, nenda zako mwanangu. Akasema binti, akasema wewe binti, anasema wewe binti, usiwe msiba wako tena. Nani tena? Nani tena? Nani tena? Katika ofisi ya Bwana na katika madhabahu yake, nasema tena, nenda zako mwanangu, nenda zako mwanangu, ukayaishi maisha mapya. Nenda zako mwanangu. Repasakapapa, Haukuwa msiba wako tena, msiba wa kutoka na damu. Lapasekeigana rekasakaparaba rekeseketetetete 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 rekeseketetetete. Shandarababa, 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 shandarababa. Hii ndio sheria ya mbinguni. Sheria ya mbinguni ni hapa, sheria ya mbinguni ni hapa. Kwa kadiri ambavyo mtu anajihurumia ndivyo anaharibu, ndivyo anavyoharibu. Biblia inasema wakiwa wanazamia kuponya nafsi zao, ndivyo wanavyoziangamia, ndivyo wanavyoziangamiza. Pokea neema, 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 pokea neema. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi?
Rekekekekeke, rekekekekeke, raba, reba, reba, rekakakakaka, reba,
Tunapita njia zilizofungwa, tunazipiga njia hizo, tunapiga njia hizo, tumejaa silaha, mkono imejaa mishale, tunaziangusha ngome, bara zote na vikwazo, hatari zote na tauni zote, misiba yote tunaangusha, tunaangusha maroho, tunaangusha maroho, tunaangusha maroho, hatari zote, ramashanaba, eraba, irabashekekeke, yamanamasata, eriamakapa, iratatatata, ikakakakaka. Tunabomoa mapango, visiki vyote na vikwazo.